Azma ya serikali pamoja na hayo niliyosema ni kuhakikisha kuwa inakuwa na mtandao mkubwa unaoshughulikia shughuli za udhibiti wa ubora na usalama wa chakula na vipodozi. Kwa kulitekeleza hili, serikali imeamua kuwatumia wakaguzi walio chini ya ofisi ya tawala za mikoa na serikali za mitaa katika shughuli za udhibiti wa bidhaa husika ili kulinda afya za watumiaji katika maeneo yao. Kwa kufanya hivi inasaidia kuhakikisha shughuli za udhibiti zinafanyika kwa haraka na kwa ufanisi. Itakuwa ajabu kama hujaelewa ukabaki kwenye jukumu lilopita ukabaki kuwa mkaguzi. Wakati huu nimeona hapa watu wa viwanda na biashara wana jukumu la kuhakikisha viwanda na biashara vinakuwepo. Haujaanza ile kazi yako ya kwanza kuhakikisha viwanda vinakuwepo, ukaja na kazi ya pili ya kuhakikisha inakuwepo inaendelea kudumu, na kazi ya tatu kuhakikisha kwamba unahakikisha siku zote huduma zinazotolewa ni zile vifaa, vipodozi na vyakula ambavyo vinazalishwa ni vile ambavyo tunataka wananchi wale, lakini na wewe katika kazi yako ya ukaguzi utakuwa umeifanya vizuri sana. Itakuwa ajabu sana kama wewe ndio utaenda kukagua na kusema kwamba kiwanda hiki kinahitaji kufungwa, biashara inahitaji kufungwa kwa sababu haina viwango, wakati umeanzisha wewe mwenyewe. Mimi nimependa na nimeshukuru. Kama kila mmoja ataenda kutimiza wajibu wake vizuri, nina hakika kabisa hakutakuwa na changamoto yoyote ile.
Leo tumekuja hapa Kibaha kwa kazi moja tu, nayo ni kukaa na wafanyakazi wa halmashauri, hasa wafanyakazi wa afya, maafisa afya na maafisa biashara wa halmashauri, kuwapa elimu ili kuweza kutusaidia sisi TBS kufanya shughuli zetu katika maeneo yao. Itakumbuka kwamba sheria ya fedha ya mwaka 2009 ilihamisha majukumu ya usalama na udhibiti wa chakula na vipodozi kutoka iliyokuwa TFDA kuja TBS. Sasa tangia hayo majukumu yamehamishwa, kulikuwa na mapungufu kidogo ya kanuni jinsi gani tutakavyoweza kupeleka haya majukumu chini kwa wenzetu wa TAMISEMI kuweza kutusaidia kufanya hayo. Sasa hivi hizo kanuni ziko tayari, kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa sasa kukaa na wenzetu wa halmashauri, hasa maafisa afya na maafisa biashara, kuweza kuelimishana hizo kanuni ili kuweza kwamba tuweze kwenda chini kwenye wananchi.
Kati ya shirika la viwango TBS na halmashauri zetu itatuletea mwangaza maafisa biashara katika kutekeleza zile kanuni, taratibu na sheria za matumizi ya bidhaa zilizorasimishwa.
Na mafunzo yetu ni kushirikisha halmashauri katika shughuli zote za ukaguzi wa biashara na vipodozi, na maeneo yameainishwa ambayo halmashauri itasimamia na upande wa TBS utasimamia. Kwa hakutakuwa na mkanganyiko baina ya TBS na halmashauri. Lakini kwa upande wetu wa idara ya afya tumefurahi zaidi kwa sababu udhibiti wa vipodozi na vyakula unasaidia sana katika kukinga na kudhibiti magonjwa yote ambayo yanasababishwa na vyakula pamoja na vipodozi.